After baptism, from that point on,
Baada ya kubatizwa, kutokea mahali hapo na kuendelea,
Jesus began to preach, repent, repent, for the kingdom of God is near.
Yesu akaanza kuhubiri, tubuni, tubuni, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia.
And he's saying that when he began that gospel now, preaching it all over, those that received him now had faith in Jesus.
Na anasema kwamba alipoanza injili hiyo sasa, akihubiri kote kote, wale waliompokea sasa walikuwa na imani katika Yesu, na wale walikuwa na imani katika Yesu
And those that had faith in Jesus and received the gospel of repentance, he's saying when they received the gospel, then the gospel of Jesus, the gospel of repent, for the kingdom of God is near, began to do work in them.
na kupokea injili ya toba, anasema walipoipokea injili, basi injili ya Yesu, injili ya toba, kwa kuwa ufalme wa Mungu umekaribia, ikaanza kufanya kazi ndani mwao wale waliompokea injili ya toba.
Those that received him, the gospel of repentance, that gospel now began to work, working and working and working more on the sinful body that the Lord was talking about.
Hiyo injili sasa ikaanza kuamsha na kufanya kazi na kufanya kazi zaidi katika mwili wa dhambi ambao Mungu alikuwa akiuzungumzia.
And as the gospel is working,
Na wakati ambapo injili inafanya kazi,
when he meets anything that is perishable in you,
anapokutana na kitu chochote ambacho ni cha kuharibika ndani mwako, anakikabiliana nacho, anakileta chini, anakisiaga na kukiharibu na kukibadilisha na kuifanya kazi na kukibadilisha kutoka kuharibika kutokuharibika.
he tackles it, he brings it down, he crush it down and convert it, working, and then change it from perishable to imperishable. And when he finishes that, and you ask him, hey, gospel of Jesus, how far have you reached?
Anapomaliza hiyo, na unamuuliza, injili ya Yesu umefika wapi?
And he says, I am still work in progress.
Alafu anasema bado ninafanya kazi ya kuendelea.
And he begins to work, continue working.
Na anaanza kufanya kazi na kuendelea kufanya kazi.
When he meets anything that dies, anything mortal,
Anapokutana na chochote cha kufa, anakisiaga, na kutoka kwacho sasa anainua kutokuharibika.
he crushes it. And from it now, he raised forth imperishability. And then you ask him, where have you reached?
Alafu unamuuliza umefikia wapi?
He said, hold it there.
Anasema ishikilie tu hapo, bado ni kazi inayoendelea.
I'm still work in progress, work in progress. And he begin working and working and working.
Na anapoanza kufanya kazi na kufanya kazi na kufanya kazi,
And when he meets anything corruption,
na anapokutana na chochote cha kufisadishwa na anakiangamiza, anapokiua,
matalos, when he kills it, and then he raises forth incorruptibility.
alafu anainua kutokufisadishwa.
And he says, he uses strong metals to build three pillars:
Na anasema anatumia chuma za nguvu kujenga minara tatu, kutokuharibika, kutokufa, kutofisadishwa.
imperishability, immortality, incorruptibility, and they support your salvation. In Hebrew, they say, Zeo, finished.
Katika Waebrania unasema imekwisha. Zor,
Zeo, Zeo, finished.
zeo, zeo, imekwisha.
Hey!
Hey,
He says that that is the salvation
asema kwamba huo ndio wokovu
that Jesus brought.
ambao Yesu aliuleta.
Can you sit down for a moment?
Je, mnaweza keti kidogo?
He's saying that that is the salvation that my Lord brought.
Anasema kwamba huo ndio wokovu ambao Bwana wangu aliuleta.
He's saying that whosoever
Anasema kwamba yeyote ambaye atakayekiri na kukiri
ever confess and profess that he has received Jesus, that Jesus is Lord, he's saying whosoever receive the gospel of repent, the kingdom of God is at hand.
kwamba amempokea Yesu, kwamba Yesu ni Bwana, anasema yeyote yule anaipokea injili ya tubuni, ufalme wa Mungu umekaribia.
He's saying that that person, this gospel, when it begins to work,
Anasema kwamba mtu huyo, injili hii inapoanza kufanya kazi,
it raises forth
inainua
three pillars made out of eternal material.
minara tatu ambayo imetengenezwa na vitu vya umilele.
He says one pillar is imperishability.
Inasema nguzo moja ni kutoharibika,
The second pillar is immortality.
nguzo ya pili ni kutokufa, nguzo ya tatu ni kutofisadishwa.
The third pillar is incorruptibility. And they are standing like this.
Na zinasimama namna hii.
And up here, They are supporting your Christian salvation.
Na hapa juu Zinasaidia, zinashikilia wokovu wako wa Kikristo.
And so he is asking, Church of Christ, in the four corners of the earth,
Na hivyo basi auliza, kanisa la Kristo katika pembe nne za ulimwengu, nimeliona kanisa
I have seen the church that enters the cloud,
ambalo linaingia katika wingu,
the imperishable church, the immortal church, the incorruptible church.
kanisa lisiloharibika, kanisa lisilokufa, kanisa lisilofisadishwa.
I have seen her entering the cloud.
Nimeliona likiingia katika wingu, kanisa la Kristo kutoka New Zealand kwenda Canberra, Australia, kwenda Melbourne na Sydney na Perth
Church of Christ from New Zealand to Canberra, Australia, to Melbourne and Sydney and Perth, and all the way up to Finland,
na kote kote hadi Finland, Turku, Järvenpää, anakwenda Jyväskylä, Helsinki, miji yote ya Finland.
Turku, Järvenpää. He's going to Jyväskylä, Helsinki, all the cities of Finland. And then he turned like this and go to South Korea, the ends of the earth.
Na anapogeuka namna hii na kwenda Korea Kusini, miisho ya ulimwengu, Boryeong, anasema Busan, Incheon, Seoul,
Boryeong is saying Busan, Incheon, Seoul. He's talking the cities of South Korea.
anazungumzia miji ya Korea Kusini,
Then he heads all the way to Canada.
alafu anakwenda kote kote hadi Canada, na anazungumzia Toronto
And he's talking to Toronto and all the cities of Canada, New Brunswick,
na miji yote ya Canada, Yunani Uvanski, Montreal, na anasema anaelekea Chile
Montreal. And he's staying, he's headed down to Chile, all the way to Concepcion, and coming to South Africa, and he's headed to Johannesburg.
hadi kote kote Concepcion, anapokuja Afrika Kusini na anakwenda Johannesburg.
The Church of Christ in the four ends of the earth.
Kanisa la Kristo katika pembe zine za dunia tangia ulipompokea Yesu.
Ever since you received Jesus, has the perishable in you,
Je, kutoharibika ndani mwako, je, imebadilishwa kutokuharibika?
has it been converted into imperishability? Has the mortal in you been converted into immortality?
Je, kufa ndani mwako imebadilishwa kwenda kutokufa?
Has the corruption in you been converted into incorruptibility?
Je, ufisadi ndani mwako imebadilishwa kwenda kutofisadishwa?
The imperishable church, I saw her enter.
Kanisa la kuharibika niliona likiingia, kanisa lisilokufa.
The immortal church, January 15th, I saw her enter.
Januari tarehe 15 nikaliona likiingia,
The incorruptible church, she entered.
kanisa la kutofisadishwa waliingia.
I have seen the bride of Christ.
Nimemwona bi harusi wa Kristo.
She is a holy church.
Ni kanisa takatifu, ni kanisa takatifu isiyofisadishwa, isiyokufa, isiyoharibika.
She is a holy church. Incorruptible, immortal, imperishable. Tell me somebody, what is this mortality?
Niambie mtu, ni nini hii inayokufa?
What is this corruption
Ni nini hii ufisadi?
doing in your salvation?
Inafanya nini katika wokovu wako?
Time has come for people to repent and begin accepting the gospel
Wakati umewadia ya watu wa kutubu na kuanza kukubali injili ya toba
of repentance and allow the gospel to begin working, working and working.
na kuruhusu injili ianze kufanya kazi, kifanya kazi na kufanya kazi.
Oh! I told you, I was heading you somewhere.
Nalimwambieni,
Can you sit down for a moment?
nilikuwa nawaelekeza mahali, niliwaambia watu wa dhamani, naliwaambieni binti wangu Matthew, nilikwambia
I told you, precious people. I told you, right? My daughter Matthew. I told you there was a place I was taking you
kuna mahali nilikuwa nakupeleka
so I can define for you
ili kwamba nikawaelezee
the identity and the character and the features of the church I saw
kitambulisho na tabia na vipengee ya kanisa ambalo naliona,
that now can dare
ambalo sasa linaweza kubeba ujasiri
ujasiri and enter the glory
na kuingia katika utukufu
and enjoy stepping on the glorious stairs.
na wafurahie kukanyaga katika zile ngazi za utukufu.
I told you,
Naliwaambieni,